Kipindi kilichopita pa Bugo-Sud, Mukimbizi Mutoni alikosoa wenzake Kabura aliyeanza kuzania kwamba watu wa Bugo walimuua kijana mkimbizi Butoyi sababu hakurudi ndani ya kambi, japokuwa alitoka kwenda uzisha mboga mboga kunako soko ya mipakani ambayo ilishambuliwa na wajambazi wa Hodari. Pia Bibi Marguerita mwenyewe alifika kusoko ya mipakani kisha kushambuliwa na akaelewa kweli kama wajambazi walivizia tu wakimbizi na wachuruzi kutoka ngambo ingine ya mpakani pa Irusangi. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Bibi Masika aliamua kuondoka nyumbani kwake na kwenda kuishi kwenye restora yake sababu hawaelewane tena na mume wake kisha kupotea kwa mtoto wao Papi. Unataka ujue itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Mpendwa msikilizaji, karibu basi tufate pamoja kipindi hiki.
Mara mguu ya droite hii.
Pole pole, entia pa muguru binamu.
Balitaka tuivunja na fimbo hii kabisa.
Pole pole binamu yangu.
Iko naluma sana.
Ewe we. Lakini ile madawa yenye balikupatia kwa hospitali akose takusaidia, si vile?
Akose itaendeka tu pole pole, mais si vraiment.
Ah, pole pole binamu yangu. Ikara hapa basi upumzike kidogo.
Merci beaucoup.
Sawa binamu.
Mwalimu, Mungu asifiwe kabisa.
Mama Sika, karibu. Karibu sana.
Kwa mzima.
Basi Mungu ni mkubwa.
Vraiment Mungu ni wa bien sana.
Ndio.
Unajisikia sasa eh?
Bo, mama Sika, au moins hivi, mimi naanza kuwa un peu bien.
Ah, umwe kabisa. Mimi ndio nilikufikiaka mwalimu.
Aha.
Bilikuwa eh.
Vitu vilikuwa hivi mama Sika. Juzi usiku. Vijana wa Kipasi bakafika pale centre yangu ya fitness. Bakatuatake grave. Maanake mama Sika nilipigwa sana kabisa, nilipigwa za nyoka.
Oh la la.
Angalia ngisi bali murumiza.
Mama Sika, kama tu niko mzima saa hii, tushukuru tu Mungu.
Njo maana baba Papi naye.
Mama Sika, baba pia anafanya nini?
Ah. Ah, aha. Nishachanganyikiwa vitu mingi kwa nanipita mkichwa. Mwalimu, pole kwanza.
Oh la la. Basi tushapoa.
Asa, mwishambia polisi kuhusu ile atake.
Ndio wanajua kabisa.
Mwalimu. Polisi nayo njo kitu gani? Polisi najua yote kuhusu hii ataki. Lakini ore bakamate bale bauaji baure Kipasi. Banakia njo funga santre ya mwalimu, eh?
Ah bon?
Unaangalia ngisi ile ni kazarau kaonewe kabisa.
Mbona ni vya ngufu?
Hata njo injustice.
Msiogope, msiogope. Vitu biko hivi. Kama alifunga centre yangu ya fitness, nijua apate gisa kufanya maenquête.
Ah.
Ndio vile vitu biko.
Mwalimu, mimi niko naona sawa vile hii polisi ya hapa ni ya kufavorize tu batoto ba hapa Bugo.
Hapana Nelly.
Ah, Nelly.
Kama balikia funga ile centre yetu, ni juu balikuwa balishona ngisi pale tuko ba étranger tu. Balikuwa bashanza tuvizia, mi yangu nilishanza ogopa.
Ah. Nelly usiogope.
Sijui vyenye banatutayarishia kesho kabisa.
Nelly usikuwe na boga, si vile binamu yangu tulizana. Sawa? Unanielewa?
Ndio.
Na niko suri kama kisha utafiti itafungulia juu, en tout cas mie sijireproche hata kitu kabisa. Nelly, en tout cas uache justice ifanye kazi yake.
Kame mwalimu.
Njo vile.
Kwa mimi nakumbuka hata. Eske mnajua kama kwa vijana ba mwa bakipasi benye leo wanafungia mwale dossier?
Ndiyo.
Ah bon? Au moins hata vile basi.
Ndio. Asa mama Sika, mimi nahuzunika tu kuona gisi Kambale naye mpaka leo anafungiwa.
Oh là là.
Lakini alifaka makosa mama Sika.
Alifanyaka nini mwalimu?
Alipiganaka na wale bajeuri.
Ndiyo.
Wale kutoka kwa Kipasi.
Oh là là.
Basi maskini wa watu wakashindwa vumilia uchokozi yabo, ile ujeuri yabo, basi akapigana nabo.
Wewe.
Tena shida nyingine mama Sika.
Shida gani tena mwalimu?
Sini mpaka leo tuna habari za Papi.
Aha. Maskini mtoto wangu.
Hatujui kabi kwa namna gani kama kani.
Vraiment mwalimu.
Sijui kama ni hai kule kabisa.
Kama simupate tu, iko sanda ruka bazimu mwa Bugo-Nord.
Mama Sika, bitaendeka polepole.
Mwalimu. Pardon kwanza kidogo niwaambie.
Tuelezee tu.
Niko naona sawa vile mwalimu. Tangu nifikie hapa Bugo, njo wakati ulianza pata shida. Niko najisikia, niko najiona sawa vile nilishakarainiwa, eh?
Nelly, usijihukumu.
Hapana Nelly.
Kila mtu mwenye ananisogereaka anapataka shida, kila mtu.
Binamu yangu.
Na marehemu Simba mume wangu, eh?
Binamu yangu, tulizana kwanza.
Na vile mufikiaka tu vile, eh?
Tulizana kwanza binamu yangu, si vile? Acha kujihukumu. Unajua maisha hamkosaki mashida. Na wakati zinafika inafaa kuvumilia.
Mwalimu.
Ndiyo.
Kuko wakati ya shida na wakati ya raha. Ile tu ni kawaida binamu yangu, unanielewa?
Mwalimu, mimi naangalia sawa vile biko anita ku telefoni.
Décrocher basi.
Alo?
Rafiki yangu, siku mingi hivi, eh? Unasema ulimwona kweli kabisa?
Bwana Ndeko, jambo. Uko naniona?
We sini Bimunga.
Ndiyo Bwana Ndeko.
Manake hapa niko wapi?
Uko kwa hospitali Bwana Ndeko.
Liu?
Leo alibakia Bugo-Sud. Hapa to hospitali ya Irusangi.
Irusangi?
Pole pole baba, pole pole.
Irusangi?
Pole pole Bwana Ndeko. Uniambie kwanza unajisikia eh? Unajisikia eh?
Mimi najisikia mzuri. Kwanza mimi sione maana ya kunibakilisha humu hospitali na japo niko na makazi za mingi za kufanya.
Kweli Bwana Ndeko. Ngoja kwanza. Mbo chunga pale kwanza. Nione kabisa kama ni kweli ushasikia mzuri.
Nishasikia mzuri.
Unaweza nisomea kwanza hapa? Angalia kwanza hapa.
Bi Munganga. Unataka kamata bebe wa maternelle sasa? Bo, leta basi.
Nisomee kwanza hapa.
Si kitabu ya neurologie générale hii. Unapenda nikusomesha chapitre mzima mwa kitabu?
Hapana. Ngoja kwanza. Mbo uniambie kwanza kila kitu ndakuwa nagusa uniambie ni nini. Si vile? Mbo hii ni nini?
Kopo.
Hii nayo?
Si makomprime zile.
Aha, kweli kabisa mimi naona vraiment hali yako inaanza endeka mzuri kabisa.
Kweli.
Pole pole. Ngoja kwanza. Sogea kwanza hivi. Pole pole.
Bi Munganga. Usiogope. Voilà. Unaona mimi nakuwa bien. Ndio maana unapaswa tu nitosha kusudi niende. Basi ndaendelea na baki humu hospitali mpaka siku gani?
Bwana Ndeko.
Fanya mbio niandikie sortie.
Hapana Bwana Ndeko. Nalomba kwanza banganga bafanye examen de contrôle. Bajue kama vraiment ni kweli umeruhusiwa kutoka ubi hapana.
Munganga, uko unaniambia nini?
Baba Bwana Ndeko. Hapana kutomboka.
Munganga, uko unacheza na mie? Awe kama mimi naweza kutosha kuongoza hiyo hospitali ya Bugo.
Bwana Ndeko, hapana kutomboka baba. Bwana Ndeko, unaona sasa. Haupashe sema mingi wala kutomboka Bwana Ndeko. Ungali mgonjwa. Unaona sasa, ungali mgonjwa. Ulala.
Nilishakuwa hivi. Wapi hapa kwenye niko?
Bwana Ndeko. Si nikwambia kama tuko hapa kwa hospitali Irusangi baba.
Unasema nini hivi munganga? Manake hapa kwenye niko ni hospitali ya Irusangi.
Ndiyo.
Juu ya nini?
Ndiyo Bwana Ndeko. Ona, tulikia vumbula zaidi ya ile virisi. Ulikuwa pia na kivimba mservo Bwana Ndeko. Sasa unaona kwetu Bugo, hii ugonjwa yako ilitushinda sana kutunza. Njo Bi Marguerita akaturuhusu tukulete haraka haraka kwa hospitali ya Irusangi baba.
Mungu wangu. Mbona Ndeko anakufa Mungu?
Hapana.
Munganga.
Hautakufa.
Pepo gani ya bujinga yenye libaingiamo samulinituma nikietunziwa huku Irusangi? Munganga usicheke. Hapana cheka.
Shefu Ndeko. Mbona mimi nashukuru Mungu sana kuona huku Irusangi njo banasaidia uponyaji yako.
Minashakia sana banganga ya huku Irusangi. Najua tu kama saba alikuwa bananiopere. Balishanje cerveau yangu.
Hapana.
Inapaswa kwa tu balinitia cerveau ya mtu huku kwabo. Juu na mimi nikuwe pumbafu sawa.
Hapana sema vile.
Munganga, mimi nakumbuka uliniambia kama Marguerita ndio alisema mlete huku.
Ndiyo.
Nipe telefone yangu. Munganga, nipe telefone yangu.
Hapana. Hapana Bwana Ndeko.
Nipe telefone yangu.
Hapana. Tulia Bwana Ndeko, unaona sasa. Tulia baba.
Karibu sana binti Mtoni.
Asante mama.
Kabura, karibu.
Nashukuru mkubwa.
Musogee kiti na mwikale.
Asante.
Habari za mkampi ziko aye?
Mukambi tuko pale na magumu yetu ya wakimbizi.
Ndiyo, mi najua maisha ya kula iko rahisi. Bon, msikie.
Ndiyo.
Mi najua kama tangele shambulizi ya kundi ya kijeshi ilipita mle msoko.
Ndiyo.
Ndiyo mama.
Kuko mabari za mingi za mingi sana zilitembea za bongo.
Ndiyo.
Na zinaweza leta na boga. Bon, njo maana mie sakisi kiongozi wa Bugo nilibaita juu nibapatie habari ya kweli.
Ndiyo.
Bon, kuenda bapasha kuhusu ndugu yenu Butoyi.
Ndiyo. Butoi?
Ah,
Lakini mi sitaki bibaogopeshe.
Mutoni. Nikwambia nini jana? Si nikwambia kama rafiki yetu Butoi atomuonaka tena.
tulia. Tulia kwanza Kabura.
Mi siyasema vile.
Ah, Butoi aisha kufa, bajeje kumugandagura.
Siyasema vile Kabura.
Tulia kwanza Kabura. Kabura, sutulizanes kwanza. Mtu anasikiliza kwanza mbele ya kusema. Tuliza usikie nini njo Bi Margarita tasema. Tabia gani hii?
Ah, Mutoni. Nini njoo usikia pale? Nadhani tu yenyewe inawakia pale ni kuangalia kisi ya kufanyia ndugu yetu kilio basi.
Kabura, mbona kwa soko unanisikia mbaya? Ndugu yako Butoyi angali mzima haya kufa.
Ah, kama iko mzima simutuonyeshe hai. Tangu jana alienda uzisha malegime zake kusoko. Hayarudia mpaka saa hii. Tulimtafuta fasi yote mpaka tunachoka.
Kabura, nabwo waumva. Bi Margarita kiongozi wa Bugo njo huku naambia vile. Si mutu anatuliaka, utajiletea rukubwa hapo.
Hapana da Mutoni. Usiogope hata, ila iko problem. Mi naelewa sana reaction ya Kabura. C'est normal. Bon, mi nitaka tu kubambia kama niko na habari kama ndugu yenu Butoyi bale bajambazi ya kundi ya kijeshi ya Hodari njo balimubeba.
Ah.
Lakini iko mzima ya kufa.
Lakini Bi Margarita, mtu mwenye bali anevea iko kufa yote ile.
Mutoni iko mzima Butoyi kabisa. Jeshi ya Bugo kunafanya giote yenye nawezekana kusudi Butoyi apatikane na arudishiwe pakiwa mzima. Mi naomba tu nyi bakimbizi bote mubakie tu kimya, mungoe serikali ya Bugo ifanye kazi yake.
Sasa mbona kusana hii mlango haifungiwe? Hakuna hata kifuli. Oh, hakuna tena kifuli hapa nje. Mimi naona vitu vyote viko wazi. Sasa Metre Kipasi. Metre Kipasi, nifungulie ni mika kule. Nifungulie, mimi nashoka mkumu ndani metre.
Kakule, karibu.
Eh?
Nilikuwa penda nijue kama uko wewe peke mbele nikie fungula.
Aya kuna neta hivi nje mwa situation.
Mtu waju wake nisikie bana kumutego sawa vile kapanya.
Ile ni kweli metre. Hizi masiku inaomba kukua makini, lakini haupashi niacha hapa nje.
Ingia kwanza mbio mbio nifunge mlango, kusikue mtu akutuona.
Na tuone huku kama hakuna mtu mwenye anatuona.
Hapa ni sawa. Hasa mzee Kakule. Umekuya hapa saa hii na kitu unajua kama polisi iko na kutafuta. Si polisi iko na tutafutisha, unasababu?
Basi.
Hii ni kujihatarisha bwana. Hizi masiku haungepasha toka kwako.
Sasa unaweka kinacha mimi nafika hapa. Nimekia kuelezea njolo yenyewe luko.
Ha?
Aki.
Kuko nini ingine tena?
Aha, adui yetu akukufaka.
Sema polepole.
Lakini umwako muna mtu.
Sasa adui ya kukufaka aye tu.
Aha.
Mbona abisikilikane?
Aha, sasa acha nikwambie.
Na kitu niliambiaka vijana bamalize filme yake. Na nikaona kama nalala machali.
Na mimi nishashindwa shangala juu nilikuwa na yake bale bajene yote bako na nguvu sana na batamaliza ule mtu. Lakini mtu hakukufaka. Mwalimu iko hai.
Vitu havikupitikana ngizi tulikuwa napanga. Ile masifle za vijana ya kule kusantre zilidestabilize sana. Bavoisin mingi bakakuya baverifie kama ni vitu gani. Ile sikavuruga operation.
Ay. Sasa metre, mbona mpaka sasa isielewa kama bale ba vijana baliwaka kama tutafika pale. Juu balijitayarishaka mu niveau moya yenye sikuwezeka comprendre.
Sema polepole.
Sasa inaonekana kulikuwa ka batretre mu jeunesse yako.
Ah, acha vyako.
Mimi nakwambia tulikuwa na batretre musie.
Acha vyako. Bale bajene yangu mie peke ndio nilibaforme. Abiko hata batrete.
Kweli?
Hapana, inafaa kuchunguza mzuri. Akose pengine ni bibi yako ndio aliambia kama mwalimu.
Ah, bibi yangu tena.
Ndio.
Masika huyo. Sasa bon, tufanye hivi.
Shusha sauti basi tubane, utajihatarisha.
Sasa sai hakuna vya kufanya tena. Hakuna vitu tunapaswa badilisha. Angalia mpaka sai. Si yoka ta habari moja tena kuhusu papi wangu. Naona sasa vyenye tu kwa msai. Kuko risk mimi nikifungiwa mwa dossier ya kushambuliwa ku centre ya fitness.
Ema?
Oro pale mwa absence yangu. Iki mwalimu iki. Mimi naona kitaanza profiter bibi yangu nikishaingia mprizo.
Acha kwanza vile. Hauko nasikia sireni la polisi? Iko sababu iko natafuta trace zako. Si nilikwambia kama haungepasha toka kwako na wewe usiki yake.
Metre, tujifiche wapi kwanza? Mbona iko sabi nataka vya nguvu?
Na shida sina taka ve umo.
Batatu fungu. Usemi.
Angalia na plafond ilishakaoza.
Baba
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Mwalimu alituliza na kukosoa binamu yake Nelly ambaye alianza haraka kulaumu polisi kuona iliamua kufunga kwa muda centre ya fitness ya Mwalimu kisha ugomvi kati ya wanamemba wa Kipasi na wa Mwalimu. Je, umekwisha kuishi matokeo mabaya ya hii hali ya kushota wengine vidole na kuwastaki kuwa chanzo ya shida fulani ambayo ilikupata? Unaweza kutuelezea kupitia mfano na nini ulifanya wewe binafsi? Kama inakufikia kupata msaada ama mafundisho kupitia hii kipindi, unaweza tujulisha ni msaada gani na namna gani. Msikilizaji mpenzi, itakuwa furaha kupokea mchango wako pia, bila kusahau kutujulisha wewe ni nani na unatufata kutokea wapi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.